إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza, ndugu zangu, bado darasa letu linaendelea katika kusherehesha Sharh as-Sunna ya Imamu al-Barbahari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, katika mlolongo wa kueleza itikadi ya Ahli Sunna ambazo wanatakiwa Muislamu kuiziamini na kuzizingatia na kwenda sambamba na itikadi hizo, kwa kuwa ndizo zinawafiki yale waliokuwemo au waliokuwa nayo masahaba wa Mtume, na zinawafiki yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenye darsa tuliosimamia katika kuelezea kuamini siku ya mwisho, ambayo ni kuamini kwamba binadamu sote tutatoka duniani, ili siku hiyo itokee, kuna alama mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka. Kutokea kwake ni dalili ya ukaribu wa siku ya Kiyama. Katika alama hizo ni ujio wa viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaandaa watatokea, akiwemo Masihu Dajjal ambaye ni masihi muongo atayeitembea dunia na kwenda anazangaza itikadi na mafunzo ya kuwa yeye ndiye Mungu, na anaonyesha baadhi ya mambo yasiyokuwa ya kawaida kwenye macho ya binadamu. Kuna wale wataamini na watafata na watakuwa kwenye kundi lake. Mwenyezi Mungu atustiri na atuepushe kuwa hao. Na kuna wale watamkaidikia, watampinga, watathibiti kwenye msimamo wao. Lakini kila watapompinga watu, hali yao haitakuwa nzuri, kutakuwa hali nzito kwao kama majaribio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapitishia majaribio kwenye hali hadi majaribio kwenye maisha yao. Kwa hivyo, ili tu ahakikishe kwamba ni kweli wao wanamwamini Mwenyezi Mungu peke yake na hawamchanganyi na kitu chochote. Kwenye lile darsa tukazungumzia Masihi Dajjal ni nani, kiumbe huyo wa ajabu ambaye kiumbe hakuna nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu ila aliwakemea umati wake hatari na ubaya wa Masihi Dajjal.
Kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam hadi kiyama kutokea, hakuna kiumbe aliwatisha au amewatisha watu na walimwengu, na alikuwa ni mahala pa mtume kuogopea umma wake kama Masihi Dajjal. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akazindua umati wake na akawatahadharisha na kuwakemea hali ya Masihi Dajjal, kutodanganyika na yale watayoyaona na kuyafurahia na kuyakubali ya kwamba hayo ni haki. Mtume akatutahadharisha, bali akatuonesha misimamo ya wacha Mungu ambao kila watapojaribiwa na Dajjal watamwambia mazdadna fika illa yaqinan, sisi kila tunapoona majaribio yako yanatuzidishia yakini ya kuendelea kukupinga kwa imani zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe katika wale wasikubali wala wenye kumpinga na kutomkubali kwa karibu au kwa mbali Masihu Dajjal. Baada ya Masihi Dajjal, Sheikh ameendelea kueleza alama nyingine ambayo katika alama zitazoonekana wakati huyo, na alama hiyo ni katika yale itikadi Ahlu Sunna inatuomba kuamini na kukubali na kuyakiri bila shaka ya kwamba ndivyo yalivyo na yatakuwa kama yalivyosemwa. Al-imanu binuzuli Isa ibn Maryama alayhi salam, ni kuamini ya kwamba Nabii Isa alayhi salam atashuka. Nabii Isa alayhi salam atashuka kutoka mbinguni kuja duniani. Nabii Isa atakuja duniani. Yanzilu fayaktulu dajjala, kuteremka kwake Nabii Isa alayhi salam ni majukumu na kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliibebesha au alimvika kazi hiyo, ni kuja na kumuua Masihi Dajjal. Nabii Isa ndiye atayekuja kumalizia maisha ya Masihi Dajjal baada ya kuzunguka kwake dunia, atha yaminan wa shimalan, akiharibu kuliani na kusoto katika ulimwengu, ndipo Mwenyezi Mungu atamleta Nabii Isa alayhi salam. Kuja kwake Nabii Isa ni kuja kukamilisha hali ya mwanadamu duniani, kwa sababu Nabii Isa alayhi salamu, itikadi yetu Ahlu Sunna, mpaka dakika hii yuko hai, mpaka dakika hii yuko hai, hajafa wala hajauliwa. Nabii Isa yuko hai, hakuuawa na wala hakufa kwa kawaida, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua na kumpaisha mbinguni. Na hivyo kuja kwake ni kuja kuendeleza yale maisha aliyopandia mbinguni, umri ule ule haukuongezeka, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwanzishia maisha yake pale pale alipopandia mbinguni, umri ule ule, na ndio Mwenyezi Mungu atamwendelezea pale. Kama watu wanasema aje miaka yote hii elfu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba Nabii Isa alipandishwa mbinguni kabla hajazaliwa hata Mtume Muhammad. Huyo mtu atakuwa na umri wa kiasi gani? Waislamu, wama dhalika ala Allahi biaziz, hakuna jambo kwa Mwenyezi Mungu ambalo linashindikana. Ashabul Kahf ni watu walitoka mjini mwao wanakimbia ushirikina ambao ulikuwa umeenea, kwa sababu wanalazimishwa na wao wafanye ibada hizo. Wakati wa mfalme mmoja anaitwa Dikianus alijidai na yeye kama alivyojidai Namrud kwamba na yeye ni Mungu, watu wamwabudu. Akawa yote anayempinga matokeo yake ni kuuawa. Walikuwepo vijana wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inasemekana walikuwa ni 7. Hao wakapelekwa kutaka kulazimishwa na wao wamkubali Dikianus kama Mungu, na wao imani yao walikuwa na imani ya tauhid, walikuwa wana imani ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilibidi watoroke. Walipotoroka kwenda kwao, ilibidi wafikie sehemu usiku ambao walikimbia, wakaona watakamatwa, acha waingie sehemu kuna pango wajifiche humo mpaka wakitafutwa wasionekane. Wakaingia sehemu. Walipoingia sehemu, na mchoko waliokuwa nao na shida na njaa, hawajala chakula, Mwenyezi Mungu akawapiga usingizi. Saa ile ile waliingia mwa ile pango, Mwenyezi Mungu akawapa usingizi. Walisinzia, ndugu zangu Waislamu. Unajua Qur'ani inataja walisinzia umri wa kiasi gani? Umri wa miaka 309. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Miaka 309 wamelala. Walipoamka, Allah alitaka awashtue siku hiyo, wakashtuka. Ile njaa waliokuwa nayo wakati wanaingia ndio wanaisikia sasa, ndio wanahisi njaa. Wao hawajitambui, wanafikiria wameingia humo kwenye hilo pango jana. Walianza kuulizana, bwana, tumeamka jamani, tumelala sana, tumekaa kiasi gani? Kam labistum? Wakaambizana, qalu labithna yawman au ba'da yawm. Wakatofautiana, baadhi yao wakasema hapa tumelala siku nzima, manake tulikuja usiku wa juzi, ina maana tulilala tukapitiliza kutwa nzima, hatukuamka na usiku wake, leo ndo tunaamka, manake siku nzima imepita katikati. Wengine wakasema hapana, ni usiku tu huyu huyu wa jana ndo tuliingia huko na leo ndo mchana. Angalia watu wamelala miaka 309, wanatofautiana, wanasema tumekaa tumelala hapa usiku mmoja na siku nzima au nusu ya siku, maana ni usiku wa jana na leo mchana. Wakasema njaa ni kubwa tunayoishi. Hata hivyo tutaendelea kuyaongea haya baadaye, lakini kusanyeni kusanyeni, kila mtu alikimbia na chochote. Kusanyeni kusanyeni chenye mnacho. Fabaathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Akamwambia, sikilizeni, changeni chengeni kila mtu chenye anacho, tumwagize mmoja wenu huyu mjini aende ana taratibu kwa kunyata, wasimuone wale watu wakaja kusota kwenye tuko, tukaja kukamatwa tukalazimishwa kumwabudu asiyekuwa Allah, atuletee chakula.
Wakamwambia nenda kwa Hange. Alipotoka nje ya lile pango mwenyewe akajikosa, kila kitu kimebadilika, sio walivyokuwa wanafahamu. Miaka 300 kulikuja watu wengine, kizazi kingine, watu waisha kwisha wale wa zamani. Ye mwenyewe anaona picha, haoni kitu, alishtuka. Lakini aliyezoea alienda polepole mpaka sehemu kuna soko, anashangaa mandhari anayoiona na walivyokimbia wao kwa madai yao juzi au jana, anashangaa mbona kumebadilika. Alipofika sehemu kuna chakula, hakuuliza, aliweka tu, akazoa chakula, akachukua ndururu akawapa. Kuwapa pesa tu akamnasa mwizi, wewe unaleta pesa hazifanyi kazi. Akashtuka, mimi nimekupeni pesa, nimechukua chakula, aje mtanikamata? Hizi pesa hazifanyi kazi. Hizi pesa mfalme ambaye ameandikwa na amechorwa halaka, ameangamia, amekufa miaka, alafu watuletea pesa hizi. Akaambia hapana, hapana. Wakampeleka, akasema hapa sisi tumekimbia juzi tu, tumetoka mjini tunakimbia, tunamkimbia huyu huyu jamaa aliyotuamrisha sisi tumwabudu, tusimwabudu Allah na tumsemee ndio muabudiwa kinyume na Allah. Sisi tulitoroka na wenzangu kwa ajili ya huyu, halafu mtu ambie kwamba ameshafariki. Kumbe hao ni watu wapya, ni kizazi kingine. Historia ya hawa waliisikia, lakini hawajui wako wapi. Waliposikia maneno anayesema, wakampeleka kwa kiongozi mpya ambaye alikuwa sasa. Akamwambia wakueleze habari zao. Wakaeleza, ule akaeleza habari zake. Akasema hapana, Dakianusi amefariki muda mrefu sana. Wenzako wako wapi? Wako sehemu, atupeleke tukawaone. Kwa sababu ni historia ilisomwa, inajulikana kwamba kuna watu walimkimbia na haijulikani wako wapi. Sasa wameshtuka kuona hawa watu wamekuja, mpaka kuna wale walikuja wanakuta watoto wao, baadhi ya wajukuu wamezeeka, lakini wao wako kwenye umri ule ule walikimbia nao, vijana vile vile, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, idh awal fitya, vijana vile vile wanayeitwa kama watoto na wajukuu wazee, lakini wao vijana vile vile. Wakenda na kiongozi mpya mpaka akawaonyesha kule walikojificha. Wakasimama nje, yeye kwenda ndani ili awafahamishe yale yamemkuta. Alipofika kwenye wenzake wako kukaa chini, anafariki na wale wote wanafariki. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia hilo libaki hivyo, kwa sababu wangeliwakamata au wangeliwaona wangewauliza mambo mengi na pengine yangeleta mzozo mkubwa sana mjini. Mwenyezi Mungu akawaua kwa zile habari yule alisema bila kuhakikisha, bila kuwauliza. Walivyoingia kutazama, mbona ule aliingia hajatoka? Kuingia wakamkuta naye kisha kauka kama wenzake. Habari hizi Mungu amezinukulu kwenye Suratul Kahf, na kisa hiki ni baada ya Nabii Isa alayhi salam, ni baada ya Nabii Isa alayhi salam. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaza Ashabul Kahf miaka 309 usingizini, walipoamka wakaamka vijana kama walivyokimbia. Hakuna yoyote yule ambaye ameongeza umri wala amebadilika hali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kumleta Nabii Isa alayhi salam kwa umri ule ule wa miaka 33 aliyompaisha kwao mbinguni, na akaja vile vile kwa umri ule ule na kwa ujana ule ule. Kwa hivyo hilo lisina mashaka. Watu wakaanza kuulizana, huyo Nabii Isa mwanzo alipanda mbinguni, sasa hivi atakuwa na umri wa kiasi gani? Yuko na umri wake ule ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua kwao kupaa mbinguni. Hili ndilo anastahili Muislamu katika sisi kuamini na kuitakidi, na ndivyo alitufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe anasema Nabii Isa alayhi salam atarudi ili aje kukamilisha maisha, aowe na yeye, yatazawaj, aowe, kwa sababu hakuwaharamishia watu kuoa. Wale walioacha dai kwamba mwanamume wa kidini asiowi, Mungu asema warahbaniyatan ibtadauha ma katabnaha alaihim, ni uruhubani, ni mila na desturi waliizua wenyewe, Mwenyezi Mungu hajawaamrisha. Watu wadai kwamba wanadini wakae bila kuoa. Allah anasema ma katabnaha alaihim, ilo hatujawaandikia. Lakini hata hivyo walijilazimisha wenyewe, fama raauha haqa riayatiha, lakini bado hawajalitekeleza kama wanavyostahili kulitekeleza. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi salam atashuka, wayatazawaj, ataoa, kisha wayusalli khalfa alqaim min ali Muhammad, ataswali nyuma ya yule atayekuwa anausimamia umma wa umma Muhammad katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyo ni Mahdi, ni Mahdi. Huyu Mahdi sio yule Mahdi wa Mashia wanayemtaja. Mahdi ni mja mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta akhir zaman, baada ya Masihi Dajjal kuwepo, Mwenyezi Mungu atamleta Mahdi, kisha baadaye amlete Masihi Isa alayhi salam. Na huyu Mahdi jina lake ni Muhammad ibn Abdillah, hivyo hivyo kama jina la Mtume. Zimekuja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama zinaeleza mtu huyu ambaye atayekuja wakati huyo kwa jina la Muhammad ibn Abdillah katika ukoo wa Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, katika wajukuu wa Hasan mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiko atatokea huyo mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ataitwa Muhammad ibn Abdillah. Anaitwa alqaimu bi amri alqaim min ali Muhammad, msimamizi wa umma wakati huyo katika familia ya Mtume. Ni kizazi cha nani? Kizazi cha Mahdi, kizazi cha Hasan ibn Ali. Tayib, wayamutu, kisha Nabii Isa alayhi salamu ataishi kama wanavyoishi watu wa kawaida, si nabii wala hatakuwa na wahi unamteremkia, kwa sababu muda wake uliokwisha umekwisha. Ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiye maana ataswali nyuma ya Mahdi yeye kama maamuma. Kwa hivyo ataishi na kitamkuta kifo, wayadfinuhu lmuslimuna, Waislamu watamzika. Hii itikadi Waislamu ndiyo anapashwa kuwa nayo Muislamu, ya kwamba Nabii Isa alayhi salamu hakufa, hakuuawa. Nabii Isa alayhi salamu Mwenyezi Mungu alimnyanyua mbinguni akausimamisha uzima wake, na iko siku Mwenyezi Mungu atamteremsha arudi duniani, aje kuendeleza maisha yake na aendeleze hali ya kuoa na aingie katika umri wa watu wengine, kisha afe kama wanavyokufa watu wengine, Waislamu wa mziki. Haya maneno Waislamu ndiyo yatakiwa itikadi ya Muislamu ijengee kwenye hayo. Ama itikadi wanayoidai Mayahudi ya kwamba walimuua Nabii Isa alayhi salam, Au wale wengine wanaozua katika madai yao katika umma wanayedai kwamba ni Waislamu nao na hao ni makadiani, kwamba Nabii Isa aliuawa. Haya yote ni uongo na hayana uhakika wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakataa na akayakanusha. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuhusu Nabii Isa alayhi salam, pindi anapoeleza tukio lililopatikana wakati walipodai Mayahudi kwamba wa kaulihim, kauli yao walioitangaza kwamba inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah, tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa hilo, asema wama kataluhu wama salabuhu, kamwe hawajamuua, kamwe hawajamsulubu kama walivyodai. Hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walishabihishiwa mtu mwingine, walishabihishiwa mtu mwingine ambaye inasemekana aliyekuja kuingia kuwaleta wale waliyekuja kumtafuta Nabii Isa Mayahudi, kwa sababu afanyiwe yale aliyofanyiwa au waliotaka kumfanyia. Kwa hivyo yeye alivyowahi kuingia ndani, yeye ndiye Mwenyezi Mungu alitupa ile picha ya Nabii Isa kwenye uso wake, akawa yeye ndiye ameonekana Nabii Isa, yeye ndiye amekamatwa na ndiye akaenda kufanyiwa yale walioyafanya. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamstiri na akamnusuru Nabii Isa alayhi salam. Hawajamuua wala hawajamsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walishabihishiwa mtu mwingine. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya hii katika Suratu Nisa aya 157 inaonyesha wazi hilo ambalo wanalodai kwamba Nabii Isa aliuawa au alisulubiwa. Allah analikataa ndani ya Qur'an. Faalqa Allahu shabahahu ala hadha ar-rajuli, Mwenyezi Mungu akawa ameleta picha ya Nabii Isa imvae huyo mtu alikuwa anaitwa Yahodha al-Istakhrayuti, kama ndio hivyo wanasema jina lake. Ni huyo ndio alikuja kuonyesha picha au kutaka kuwaonyesha kwenye Nabii Isa yuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfananisha yeye. Kwa hivyo tunatakiwa si kuliamini hilo, kwa sababu si tunaamini Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, inasemekana kwamba kuna mtu Nabii Isa alayhi salamu alikutwa ameshamwambia mapema, ambia hawa watu wanadai wataniua na wanadai watanisulubu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa bishara kwamba wewe ndiye utafanana na mimi, lakini utaipata janna. Akawa amemwashiria mmoja katika wanafunzi wake miongoni mwa hawariyin, sawa iwe ni yule aliyekuja kuonyesha, sawa awe ni huyu Nabii Isa alibashiria. Almuhim, hawakumgusa Nabii Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa na akampandisha mbinguni, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwa hivyo ikiwa ni yule aliyeambiwa na Nabii Isa, sabara, alivumilia, watakabbala hadha shabah, akakubali apate hiyo picha ambayo Mwenyezi Mungu atamvika, na ikiwa watamuua, lakini Mwenyezi Mungu atamwandikia janna. Laannahu, kwa sababu watakabbala hadha shabaha walqatla wassalba, kwa hivyo akakubali hayo kwa sababu alitaka janna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannahu yuridu aljanna. Kwa hivyo tunaweza kusema kauli yenye iko na wanavyoni wengi ni kwamba yule aliyekuja kuonyesha Ndiye Mwenyezi Mungu alimfananisha naye, na wakamkamata yeye wakaenda kumuua. Kaulu, katika maneno amesema Shekhe Al-Barbahari, asema yanzilu fayaktulu dajjal, atateremka kisha amuue Masihi Dajjal. Nabii Isa alayhi salam atateremkia katika ardhi ya Falastini na atamuia Masihi Dajjal katika ardhi ya Falastini kwenye sehemu inaitwa Babu Lud, wa huwa makanun ma'ruf, ni sehemu mpaka leo inajulikana Palestina, inaitwa Babu Lud. Atamtafuta Nabii Isa alayhi salamu Masihi Dajjal, fa idha raahu, atapomuona tu, wala hatompiga wala hatomvamia, bal Masihi Dajjal akimuona tu Nabii Isa dhaba, atayayuka kama gisi barafu inayayuka na atakwisha. Atayayuka kama gisi barafu inavyoyayuka au kama gisi chumvi inavyoyayuka ndani ya maji, na hivyo atakuwa amekwisha Masihi Dajjal. Na hivyo ndivyo watakuwa watu wote waliyempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadai Nabii Isa ni Mungu duniani, mwisho wao utakuwa hivyo. Kila wakimuona Nabii Isa alayhi salam itakuwa ndio kifo chao, na yeye atakuwa mahala popote kwenye harufu yake wanaipata, maisha yao yanakwisha. Mahala popote pumzi yake inafika wanakwisha, na itakuwa pumzi yake inaishia kwenye mwisho wa macho yake, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa nafasuhu yantahi, pumzi yake itakuwa inaishia mwisho wa ruya yake, mwisho wa kwenye anaona. Ina maana mwisho wa kwenye anaona, yoyote yule aliyekuwa anamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani hatakuwa na uhai. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ni yale ameyaandaa yatakuwepo. Wanayakubali wenye kuyakubali, Mwenyezi Mungu atawaandikia ujira wao kukubali yale waliobashiriwa na Mtume. Na wale wanaokanusha na kukata na kupinga, sisi na wao tuishi mpaka siku Mwenyezi Mungu atajalia wale watayekuwepo watayaona. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kauluhu, neno lake aliyosema tena akasema, wayatazawaju, ataoa, wayusalli khalfa alqaimi min ali Muhammad, alafu atakuwa anaswali nyuma ya kiongozi atayekuwa anawaongoza Waislamu, ambayo ni nani? Ni mtu alisema Mtume, rajulun yuwafiqu ismahu ismi, ni mtu atayekuja na jina linakubaliana na jina langu na jina la baba yake linakubaliana na jina la baba yangu, Muhammad ibn Abdillah. Kwa hivyo jaa fi baadhi al-athar, ilikuja katika baadhi ya upokezi, lakinahu lam yathbut. Amma annahu yusalli khalfa al-mahdi fahadha thabitun, ili kwamba atasali nyuma ya Mahdi, ili limethibiti kwenye hadithi nyingi sana. Yatlubu minhu al-Mahdi wa yusalli bilmuslimin, Mahdi ndio atamuomba Nabii Isa atapokuja atamuona, kisha atamwambia wasalishe Waislamu. Akasema atawakatalia, sema atawakatalia, akasema nyie baina yenu nyie kwa nyie ni maimamu. Liannahu yanzilu wakta salati alfajr, atashuka wakati wa sala alfajiri. Walmuslimuna mujtamiuna lissalah, Waislamu watakuwa wamekusanyika kwa kuswali. Fayatlubu minhu almahdiyu an yusallia bilmuslimin, Mahdi atamwambia wasalishe Waislamu. Atasema Almasihu Isa ibn Maryam, la ba'dukum alba'du aimma, nyie Mwenyezi Mungu aliwaweka baadhi yenu kwa nyie viongozi, wataendeshana wataisalishana, na mimi sikuja kwa ajili ya utume, lakini nimekuja kukamilisha yale Mwenyezi Mungu alinipangia kuyakamilisha. Fayusalli khalfa al-Mahdi, kwa hivyo atasali nyuma ya Mahdi. Tayib, huyu Mahdi kama tulivyosema jina lake ni hilo, Na jina la baba yake ni hilo. Wa huwa min baiti al-Hasan ibn Ali, ni mmoja katika kizazi cha watoto wa Hasan, yule kijana mkubwa wa Ali, sio yule ambaye Mashia wanamnasibishia uimamu. Mashia huyu wa Hasan hata kumtaja wamtaji. Ukiwauliza Mashia maimamu kwenu ni wangapi, wanasema ni 12. Wa kwanza nani? Ali. Wa pili nani? Hasan. Wa tatu nani? Husain. Wa nne nani? Ali ibn Husain Zainul Abidin. Wa tano mpaka kuendelea ni watoto wa huyo Zainul Abidin, na wanaheshima na daraja na cheo kuliko huyo Hasan ambaye ni imamu wa pili kwao wanavodai. Kwa nini? Mnajua wao wana itikadi inagongana yenyewe kwa yenyewe. Mashia wanadai hawa maimamu wao ni watu wametukuzwa na Mungu na wamesafishwa na Allah na hawafanyi kosa hata kidogo, na wanajua siku ya kufa kwao, na wao wana daraja kubwa kwa Mungu hata kuliko mitume. Haya wanayasema Mashia wa zamani, hata Mashia wapya leo wanayasema. Kitabu Al-Hukuma Al-Islamia cha kiongozi wao Arrahil ambaye amefariki miaka ya karibuni, Al-Khumaini, ana kitabu anakiita Al-Hukuma Al-Islamia. Kurasa ya 6 ya kitabu hicho ana maneno ameyasema, hauwezi kuamini, hauwezi kuamini. Anasema wa inna min daruriyati madhhabina anna liaimmatina makanatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Haya maneno ukitafuta kitabu chetu Al-Hukuma Al-Islamia, utawala wa Kiislamu, utakuta ukurasa wa 6 ndio maneno hayo. Katika dharura, katika yanayolazimika kuamini kwenye madhehebu yetu ya Kiithna Asharia, kwamba maimamu wetu mbele ya Mungu wana cheo hakifikii nabii wala hakifikii malaika aliye karibu na Mungu. La yablughuha malakun mukarrab, hicho cheo cha maimamu wetu hakifikirii malaika aliyokurubishwa kwa Allah kama Jibril, wala nabiyun mursal, wala nabii aliyotumwa, hana cheo kama hicho. Haya ni maneno yameelezwa na Khomeini, na Yesu Shia wa zamani ni katika wale wa nyuma nyuma hapa walikuja kuamsha Uithna Asharia. Anasema maneno kama haya yale yale walisema kabla yake, na anakuja kuyathibitisha na yeye. Kwa hivyo hiyo ni katika itikadi yao kuwapa daraja kubwa hao maimamu wao. Lakini hao wao tunawauliza sasa, ilikuwaje? Mmoja mnasema imamu hawezi kukosea, mbona kuna dalili nyingi zinaonekana kama tukifata maneno yenu uimamu wa Ali utatenguka, uimamu wa Hasani utatenguka, hata Husaini uimamu wake utatenguka, kwa sababu waliishi na maswahaba kwa wema, waliishi na maswahaba wanazungumza, walikuwa yani wao na maswahaba walikuwa ni hivi, hapakuwa tofauti, bali wao walikuwa ni miongoni mwa maswahaba wa Mtume. Lakini Mashia wanataka kuja kuweza kwamba hawa walikuwa ni kitu kingine na maswahaba walikuwa ni kitu kingine, jambo ambalo akili haikubali wala haikuwepo. Ali aliyeishi kwenye jamii ya maswahaba na watoto wake wakaishi kwenye jamii ya maswahaba, wakazaa watoto wakawapa majina ya Abubakar na Umar kwa ajili ya kuwaheshimu Abubakar na Umar. Kwa hivyo ikiwa kwamba hili walilolifanya wao ni ukafiri kama wanavyodai kumsogelea yoyote yule bai katika wale waliyemnyima Ali uongozi ni ukafiri. Ina maana ukafiri wa kwanza ulikuja kwake mwenyewe Ali, na uimamu hautokuwa sahihi tena, kwa sababu ile elimu ya ghaibu hana, alikwenda kujiweka kwa watu ambao sio wale aliombwa kiitikadi. Kwa hivyo itikadi yao itabatilika mapema sana. Kwa hivyo ndio maana mnakumbuka kuna darsa tuliwahi kulianzisha na kitabu tunakisoma, hoja ambazo unaweza kumkabili Shia kwazo kwa madai yake ya kukubali uimamu wa wale maimamu wao, ukazitoa hoja kwa ajili ya kumuonyesha ubatilifu wa itikadi yake kwa kitabu hicho ninavyoeleza. Kwa hivyo Hasan ni imamu wa pili. Alipokufa Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Kiislamu, alipofariki baada ya utawala aliofanya miaka yake 4 na miezi kadhaa, miezi 6, wafuasi wake au waumini Waislamu wakaona wamchague mahala pake Hasan. Baba amekufa, ameuawa, amepigwa kisu kwa mipango ilifanywa na makhawarij, ikabidi wamchague Hasan ndio amrudilie baba yake. Hasan akawa kiongozi kwa muda wa miezi 6, anaongoza Uislamu mahala pa baba yake Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Kiislamu kwenye itikadi yetu sisi Ahlus Sunna. Pindi alipokuwa Hasan ni kiongozi, aliona hawezi kuendelea vita aliyokuwa nayo baba yake na Muawiya, kwa sababu ni vita imesimamisha vitu vingi na imepelekea Waislamu wao kwa wao kupigana. Hasan akachukua siasa ya kuelewana na Muawiya, akamtafuta Muawiya. Wakati huo Muawiya ni gavana wa Syria, Sham, na Hasan ndio khalifa mahala pa Ali radhiallahu anhu. Walipokutana kwenye mazungumzo, ilibidi Hasan ampendekezee Muawiya, tuachane na haya tukwemo, wewe ulikuwa na uhasama na baba yangu kwenye ukhalifa. Ni kweli mimi leo ni mtoto kwako, kwa sababu wewe ni karini wa baba, wewe ni mwenza kwa baba na mimi kwako ni mtoto, lakini umma wa Kiislamu huyu tuistiri kumwaga damu. Ikiwa hoja ni uongozi wa Kiislamu, pasiwi uongozi Damascus Syria, na paka uongozi mwingine Kufa hapa Iraq. Ikiwa utaona wewe ndio una haki kuchukua nafasi hii, niko tayari kukuachia, lakini umma wa Kiislamu urudi fasi moja. Hasani akajivua uongozi akamkabidhi Muawiya. Ilikuwa ni mwaka wa 41 wa Kiislamu, mwaka wa 41 wa Kiislamu. Huyo mwaka kihistoria ulijulikana kwamba ni Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Majeshi ambayo yalikuwa na tofauti, majeshi ya Syria na Sham yalikuwa tofauti na majeshi ya Iraq na sehemu zingine. Wale wako chini ya gavana wao na hawa wako chini ya khalifa. Hiyo ikawa yamekwisha. Khalifa wa Kiislamu akawa rasmi wakati huyo ni Muawiya ibn Abi Sufyan, na hapo ikawa ndio mwanzo wa utawala wa Bani Umayya. Hasani akawa amejivua yale madaraka. Kumbe kwa mtazamo wa Mashia wanaona kwamba huyo ndio mtu mbaya alikuja kuupoteza Ushia, ndio maana hata hujamsikia wanamtaja Hasan. Lakini tunawauliza sasa, nyie mliposema utukufu wa waimamu 12 wote utukufu wao ni aina moja, sasa huyo mbona alimkuta? Kama mnadai kuacha kwake madaraka akamwachia Muawiya, ametengua uimamu wake, uimamu wa kuja baadaye utaletwa na nani? Kwa sababu wanapokezana kutoka kwa Ali ulikuja kwa Hasan, ili uende kwa Husain ulipita kwa Hasan. Mkimtengua Hasan, Husaini atakuwa imamu vipi? Hawana jibu. Kwa hivyo huwa hawamtaji Hasan kabisa, wao wanamtaja Husaini peke yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, tukio alilolifanya Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshalibashiria akiwa hai, alikuwa tayari amelibashiria yuko hai. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amekuja msikitini kuwasalisha na mjukuu wake, akamweka pembeni, ndio huyo Hasan. Alipokwenda kwenye sijida, Hasan, unajua mtoto mwenye kutambaa, akatambaa mpaka kwenye shingo la babu yake akakaa. Mtume alayhi salatu wassalam yuko kwenye sijida, akakawia, akakataa kunyanyuka asije kumwangusha yule mtoto. Mpaka saa ule mtoto mwenyewe alikwenda pembeni, Mtume akanyanyuka, akamaliza kuwaswalisha watu, Kisha akawaambia sababu ilimchelewesha kwenye sijda, akamwambia ni huyu mwanangu alikuja akaniikalia, nikawa sikuona vizuri kumtoa ili asije akaumie, lakini huyu haya matendo ameyafanya ya utoto haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuonyesha maajabu kwake yeye. Sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn adhimatayn minal muslimin, itafikia wakati Mwenyezi Mungu atasuluhisha makundi mawili makubwa ya Kiislamu yaliyokuwa kwenye uhasama kupitia huyu. Haya maneno al-Imam Ibn Abdul Barr katika kitabu chake tu At-Tamhid alipoeleza hadithi hii akasema neno la Mtume sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn adhimatayn min almuslimin, akasema neno sema yujibuni jiddan, haya maneno yananifurahisha sana, Mtume kutaja kwamba makundi yote mawili ni ya Kiislamu. Sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn adhimatayn minal muslimin, Mwenyezi Mungu atawasuluhisha makundi mawili makubwa ya Kiislamu. Ina maana kundi la Ali aliyokuwa nalo akapigana na Muawiya lilikuwa ni la Kiislamu, na ina maana kundi la Muawiya alikuwa nalo sawa na tofauti ya maoni akapigana na Ali lilikuwa ni kundi la Kiislamu. Lakini pametokea jambo la kila umoja kutaka kuitafuta haki kwa njia anaona yeye, ikawa sababu ya vita baina yao, lakini halikuwatoa kwenye Uislamu. Na hii ni dalili ya ukafiri wa makhawarij waliozuka baadaye wakawakufurisha, wakamkufurisha Ali na wakamkufurisha Muawiya, eti kwa sababu ni Waislamu wamepigana makundi mawili. Kwa nini eti Mtume anasema idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi nnari, Waislamu wawili wakikutana kwa panga zao, mwenye kuua na mwenye kuuawa wote motoni. Ueleo mfinyu waliokuwa nao. Mtume alayhi salatu wassalam hakumhukumia kila yoyote ule atakuwa na vita na ndugu yake kwamba ni kafiri, ila baada ya kudhihirika ukafiri kwake yeye, au kuwa na nia kumuua mwenzake na akamuua kwa nia ile. Lakini wale kila umoja alipelekwa kwenye vita kwa muono alioona anapigania haki. Ali radhiallahu anhu alilazimika kuingia vitani na Muawiya kwa sababu yeye ndio kiongozi. Baada ya kufanyiwa bai'a Madina, wakati wale watu walikuja kumuua Uthman, ni kakundi kaliundwa na hao Mashia, Mayahudi na kina Ibn Saba waliunda kakundi, wakataka kuweka fitna kubwa katika Uislamu. Na ndio maana huyu mlango ukiusoma ndani ya vitabu vya historia uko chini ya unwani inaitwa Alfitnatul Kubra, majaribio makubwa yaliyokuta umma wa Kiislamu. Uthman radhiallahu anhu alipokuwa amekwisha ingia kwenye utawala wake, ameingia kwenye umri wa utu uzima, amekuwa mzee, Mashia au hili kundi la Ibn Saba ndiye mwanzilishi wa Mashia. Huyu mtu ni Myahudi, na baadhi ya makundi mengine ya watu waliokuwa kwenye itikadi za zamani, wa Persi na wengineo, ambao walikuwa na madaraka na utawala kwenye tawala zao ambazo zilivunjwa na Uislamu. Wakati wa Umar, jeshi la Kiislamu lilipokuwa na nguvu, ikaenda linavunja empire zao zikavunjika. Ile hasira ya kupoteza ufalme wao, walikubali kuwa Waislamu kinafiki, ili waendelee kutega mitego yao ndani ya Uislamu, iwe siku watapata fursa wajiunge, wauangushe Uislamu, warudishe empire walizokuwa nazo zamani. Ndio mbinu walikuwa nazo, lakini walipoona njia ya kupitia ni kuzua fitna kwa kiongozi, ya kwamba Uthmani ni kiongozi si mwadilifu, anapendelea familia yake, mali za Waislamu anaziharibu. Wakampakazia uongo usiokuwa na maana. Uthmani ni katika watu ambao Mtume alikufa amewabashiria janna. Uthmani ni katika watu Mtume alikufa amewabashiria kwamba kundi litalomuua ni kundi potofu, na ndio maana aliwakataza maswahaba wote Madina kumpigania.
Lakini walikuwa wamejitoa muhango wampigania kwa sitaki mtu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ni katika maswahaba ambao Mtume alayhi salatu wassalamu alitoka duniani amewaridhia na Allah amewaridhia. Vipi sahaba kama huyu aingie kwenye madai wanayedai wao kwamba eti amebadilika na akaharibika? Wakafundishana hivyo, lakini Madina hawakuweza kuwaathiri watu wa Madina. Walienda wanafundishana miji ya mbalimbali huko Kufa, Iraq, wakapita Misri, wanakusanya vijana, wanawaingiza hizo fikra, wakawa kundi la vijana wakawaingiza mpaka Madina kwa madai wamekuja kufanya umra Maka, kisha wanakuja Madina. Walipoingia Madina wakawa ni wengi katika mji wa Madina, mji uliharibika na masahaba wengi kama mnavyojua hawakuishi Madina. Masahaba wengi Madina ilibakia ni mji wao tu na ukumbusho, lakini wengi walikuwa nje ya Madina wameenda kuupigania Uislamu. Madina imebakia ni watu wazee na watoto vijana, hakuna jeshi, hakuna nini. Watu wote wana heshima ya dini, wanamtii kiongozi, taa ya dini. Hakuna kiongozi mpaka achungwe, hapana. Watu wanaokopa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini nilipoingia ile kundi potofu msikitini, likaanza vurugu, wakawa watu wakabiliana nao pale Madina hawapo. Na Uthmani akaona hali iliyopo, ikiwa vijana watajitoa kupambana na hawa damu itamwaika. Akawaambia asisemi mtu yoyote, acha waniulize maulizo yote wanaoyataka nitawajibu. Wakawa wanamuuliza kwa utovu wa adabu msikitini. Uthmani anawajibu kimoja kimoja, mpaka baadhi ya maswahaba wakachukizwa, wakatoka kina Abu Musa al-Ash'ari, wakina nani, wakatoka msikitini wakajendea manyumbani kwao kwa kuondoa fitna imekuja Madina. Kwa hivyo baadhi ya wao miongoni mwao walikuwa wamedanganywa, wanaletwa kwenye msafara, hawajui wanakuja kwa sababu gani. Walivyomsikia anavyojieleza wakasema, wakaona yuko kwenye haki, wakamwacha akajiendea zake nyumbani Sayyidina Uthman. Kumbe kuna kakundi ndo kalipanga njama kale, kakaona ikiwa tutabakia hivi au watu wataanza kukinaika na watatoka kwenye huyu mpango. Ilibidi waruke huo wakamkute Sayyidina Uthman nyumbani kwake, yuko anasoma Qur'an maskini. Hapo ndivyo wakaja kumkata kichwa wakammalizia, akawa amefariki Sayyidina Uthman. Kwenye mazingira hayo alipofariki Sayyidina Uthman, ikawa sasa suala linakuja, nani atakuwa kiongozi baada ya Uthman? Linaeleweka kwenye historia ya Waislamu kwamba uongozi wa Kiislamu baada ya Umar aliukabidhi watu wangapi? Watu sita. Wakati Umar yuko katika hali ya maututi, walivyomuomba ahusie kiongozi ni nani, alikataa. Hatimaye akataja watu sita. Hawa watu sita wakaenda wanaachiana, pakabaki watu hawa wawili tu ambao ni Uthman na Ali ibn Abi Talib, na yule aliyebaki baina yao kama hakimu Abdurrahmani ibn Auf. Abdurrahmani katika kuchukua maamuzi baina ya hao wawili akamchagua Uthman kwa sababu ya makubaliano waliofanya. Walibaki ni watatu, watatu wakajitoa. Walipobaki watatu, Abdurrahman naye akasema, na mimi naona sina uwezo mimi, daraja yangu ya kukabiliana mweye Uthmani na Ali, lakini niacheni mimi niwe hakimu baina yenu. Haki yangu ya kuwa kiongozi mimi pia nimeiacha, mmebaki ni wawili. Kwa hivyo alipochaguliwa Uthman kuwa kiongozi, nani alikuwa amebaki atayekuwa na haki ya uongozi wa Kiislamu? Ni Ali radhiallahu anhu. Kwa hivyo ilikuwa haki ni ya Ali. Kwa hivyo baada ya kufa kwa Uthmani, Ali ndo atakuwa kiongozi. Hilo ni kihistoria, bila munazi, bila upinzani. Lakini kale kakundi kakataka kulazimisha liwe kwa nguvu, waende nyumbani kwake wamlazimisha aje msikitini kwa kiongozi. Akawakatalia, akamwambia liyatahammala qaraha man tahammala haraha, wale walobeba uzito wa hilo jambo ndo walibeba, mimi siwezi kuingia kwa haya mambo. Ali akakataa kwa sababu aliona hili kundi chafu, hawa watu hawezi kuniamrisha mimi, ingawa ni haki yangu. Akakataa. Alivyokataa, siku ya kwanza ikapita, wakaanza kuwa na uoga. Madina ni mji mdogo ambao Mtume alikuwa, masahaba wote walitoka wakaenda kuupigania Uislamu. Kuna miji mingine mikubwa ya Kiislamu ina Waislamu na ina majeshi. Misri kwa Amr ibn al-As, Syria kwa Muawiya. Wakisikia habari zinapita Madina, wataleta majeshi Madina kuwakamata hawa watu na watawachukulia hatua. Kumbe ni lazima papatikane kiongozi afanye bai'a, ajulikane kama khalifa amepatikana. Khalifa akipatikana, wale magavana hawatakuwa na uamuzi tena, watasubiri nani? Khalifa ndo aseme. Ndio maana wakawa wanasisitiza wamweke Ali, na Ali anawakatalia. Hivyo ikabidi wafanye njama ya kuwatafuta wazee miongoni mwa maswahaba wako pale Madina, wakawateka mateka, wakatangaza hawa kama Ali akakataa kuwa khalifa kiongozi, tunawachinja wote mmoja baada ya wengine. Ndio baadhi ya maswahaba waliokuwa zama hizo wazee, akiwemo Abbas ibn Abdul Muttalib baba yake mdogo Mtume, na wengine wakaenda kwa Ali wakamwambia, hawa watu ni vichaa, wameisha mchinja khalifa wa Uislamu pale, kitu gani kitawaziwia kuwachinja hawa wazee masahaba wa Mtume? We hauko na nia zao, hii haki ni ya kwako kuwa khalifa wa Uislamu, halafu Mwenyezi Mungu atamuhesabu kila mtu kwa yale aliyofanya. Kwa hivyo Ali akasikia ushauri wa wazee akakubali, akafanyiwa bai'a Madina. Tumeshaona, akafanyiwa bai'a Madina, akawa yeye ndo khalifa wa Uislamu. Alipofanyiwa bai'a, kumbe Waislamu hawa watu wabaya, watu wabaya kweli. Miongoni mwa wale wale watu kuna wale wakajifanya ni wapenzi wa Uthman, sasa wanataka wachonganishe yani turufu yao wanaona inaelekea kwenye wanataka. Wakanyanyuka watu pale Madina, wakaenda mpaka Syria. Kama walifanya siku mbili, kama walifanya siku ngapi kwenye farasi, wakamfikishia Muawiya Madina. Uthmani amechinjwa na kundi limemchinja Uthman Madina, ndo limemnyanyua Ali likamtawaza kumpa uongozi, na wao hivi ndio wana control Madina. Muawiya ni ndugu wa Uthman, wote ni Bani Umayya. Muawiya akaona aje khalifa wa Islamu atauawa, halafu wale wamemuua waendelee kutembea Madina na khalifa ameshachaguliwa. Akaandika barua, anamwandikia Ali, nimesikia habari za kuteuliwa kwako kwamba umekuwa khalifa wetu, tunashukuru, lakini tunasubiri haki. Wale waliyemuua Uthmani wakamate, na hilo litakuwa ndio sharti ya sisi kukukubali kukufanyia bai'a. Unaona, Muawiya anayekwenda na yale yameambiwa, halafu anajaribu kufasiri anavyoelewa. Mungu anasema waman kutila madhuluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, ateuliwa kwa dhulma, kama hana wakuja kudai ndugu yake walii wake ana haki ya kudai damu yake. Muawiya akaona mimi ni ndugu wa Uthman, nina haki kudai damu yake. Akichukua yale anayeletewa, hajaona Madina kumebadilika, kuna hali gani? Anaona utawala anao pale Syria, ana majeshi, ana kila kitu, lakini picha yenye iko Madina yeye haioni. Kwa hivyo pale Madina Ali ameteuliwa, lakini hana watu ambao akisema atakabiliana na lile kundi, na hata kama likiwepo damu itaimwagika ni nyingi na umma utaharibika. Kumbe leo sio wakati wa kulipizana kisasi. Siasa ya Ali ikawa twende taratibu, tupotezeye, lakini hawa waliofanya kitendo sanulahikuhum, popote pale watapokimbilia, wakenda Iraq, wakenda Misri, tutawafuatilia huko ndoko tutawakamatia wakati na muda itapofikia. Ndio siasa ya Ali. Na hii siasa Muawiya haioni maskini, yeye anaona tu ni lazima wale wakamatwe. Kwa hivyo akasisitiza mpaka wakamatwe, na Ali anaona hilo halifai. Mwisho akaona mimi ndio khalifa, yule ni gavana, nina amri hivi, naweza nikatoa marsum ya kumbadili. Akamwambia sasa, nasema kama khalifa, utatoa bai'a ukitaka au usitaki, na mimi sitawakamata hawa kwa madai unayotaka wewe, bali nitawakamata kwa muda utapohitajika. Kwa hivyo fanya bai'a. Muawiya akakataa kufanya bai'a. Kwa hivyo ikawa ni wajibu kwa khalifa apeleke jeshi kwenda kumlazimisha kufanya bai'a, na Muawiya hawezi kukamatwa, ikabidi ajihami. Ndio ikawa vita baina ya maswahaba wakati huyo, zikatokea vita mbili mbaya, Mawqi'atu Siffin wa mawqi'atu Jamal. Lakini waliopiga hii vita ni ili kundi ambalo tumesema lilikuwa na malengo ya kuupotosha Uislamu, kwa sababu hizi ndio kundi mbili za Kiislamu zimebaki kubwa. Ikiwa wataingia vitani wakamalizana, tayari Wapersi watarudia, Warumi watarudi na ukafiri utarudia mahala pake. Hii ndio ilikuwa mipango, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaunusuru Uislamu na akauponya. Baadhi ya maswahaba waliokuwa Madina waliposikia habari za vita hii kule Iraq walinyanyuka, kwa sababu vita ilikuwa Iraq, kwa sababu Ali baada ya kuteuliwa akaona hawezi kubaki Madina, acha aende sehemu kuna mji mkubwa atapopata sapoti kubwa ya Waislamu kwa ajili ya kuendesha mambo haya. Akaenda Kufa kule Iraq, akahamisha makao makuu ya Uislamu. Kwa hivyo ndio maana ukiuliza kwenye historia ya Uislamu, kapitale ya daula ya Kiislamu ya utawala wa Kiislamu ilikuwa ni Madina, zama za Mtume, zama za Abu Bakri, zama za Umar, zama za Ali, za Uthman, ndio ilikuwa mji mkuu wa Kiislamu. Alipokuja kwenye utawala Ali alihamisha makao makuu ya Kiislamu akapeleka wapi? Kufa, Iraq. Kwa hivyo ikawa ndio makao makuu ya mji wa Kiislamu mkubwa, ndio khalifa yuko pale. Alipouawa Ali, wakamteua Hasan. Hasani akamwachia Muawiya. Muawiya alibaki Damascus, Syria, ikabaki ndio kapitali ya mji mkuu wa Kiislamu, utawala wote wa Bani Umayya miaka 91, Muawiya na watoto wake na wajukuu wake. Baadaye walipokuja Bani al-Abbas wakahamisha makao makuu ya Uislamu Baghdad, Iraq, miaka yote utawala wa Bani al-Abbas. Walipoondolewa wao kwenye madaraka, ikaja utawala wa Kiislamu ukaja kwa daula Uthmania. Makao makuu ya Kiislamu yalikuwa ni Istanbul, Uturuki. Hizi ndio kapitali za Uislamu katika historia ya Uislamu. Kwa hivyo Ali radhiallahu anhu alihamia wapi? Kufa. Na Kufa ni karibu na Sham. Hapo ndipo mapambano baina yake na Muawiya akaendelea. Walipopata habari hizi maswahaba Madina wakasafiri, akiwa mama yetu Aisha radhiallahu anha, kwenda kuzima moto na kusuluhisha ili vita hiyo isimame. Alhamdulillah, wakaja wakafanikisha. Lakini pamoja na kuwa alikuwa anafanikisha, wakimaliza kusuluhisha mchana, vurugu zimekwisha, wallahi usiku kuna kundi huku linavaa mavazi ya jeshi la kule na kuna kundi kule linavaa mavazi ya jeshi la huku. Mwa wale wale wanayetaka vurugu na fitna iendelee, wanaanza kuwaua wenzao. Wakikamatwa inaonekana vita inaanza upya. Mpaka hata mama yetu Aisha kidogo auawe au kidogo aangushwe kwenye farasi yake, yuko anapita kati ya majeshi ya Kiislamu na kuwaamua. Alhamdulillah, hilo lilifaulu. Majeshi yakasimamisha vita kwa sababu ya usuluhishi uliopatikana, na ikawa ni fitna kubwa imezuka kwa wale walioanzisha hiki kitu. Ndio ikawa sababu ya kuzuka kundi la makhawarij. Wakaona sasa hao wakishapatana wakaokaa wakaongea, tutaumbulika sisi. Kuna wale tulikuwa tunakuja kumwambia Muawiya mambo, na kule kuna watu walikuwa wanaenda kumwambia Ali, wataumbulika. Sasa mpango hapa ni wauawe wote. Lile kundi likaandaa watu wa kumuua Ali na mtu wa kumuua Muawiya, na mtu mwingine anatisha ni Amr ibn al-As ambaye alikuwa ni governor wa Misri, na yeye akaandaliwa mtu afe kwenye tarehe moja hiyo hiyo, siku moja, tarehe moja, wakati mmoja, salatul fajr. Wao watu wakasafiri, kila umoja kwenye ametumwa akamuue muhusika. Ali radhiallahu anhu siku hiyo tarehe 17 akaja kuswalisha salatul fajri, akakutana hiyo balaa, adui kumbe yupo, akampiga kisu. Amr ibn al-As yeye siku hiyo hakutokea, lakini mfasi wake au mfanyakazi wake ndio alipatwa na kisu cha ule adui. Muawiya radhiallahu anhu kule Sham, sawa na ulinzi aliokuwa nao, haikuwa rahisi kumsogelea ili waweze kumfanyia kile walichomfanyia. Hilo likawa limemaliza historia ya Ali. Alipofariki Ali, ndio wale watu wa Kufa wakamteua tena Hasan. Lakini Hasan akiona vita zilivyofanyika, akiona khiana wamemfanyia baba yake, aliona hawa si watu wa kuendelea nao, ndio akafadhilisha yeye.
Sawa na anavyoona mtu amesimama vizuri na ana sapoti kubwa ya watu kama wenye wanaweza kumuhami ni Muawiya, acha amwachie madaraka Muawiya. Kwa hivyo ndio akarejesha madaraka kwa Muawiya, ndio ikawa mwaka wa 41 masikilizano baina ya Waislamu, na hapo ukawa utawala wa Bani Umayya umeanza. Kwa hivyo Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu ndiye alirudisha disiplini kwenye umma wa Kiislamu baada ya kuwa ilikuwa imeharibika kwa ule muda wa hapa katikati ya vurugu. Jamii ikarudi tena kumstari, akarudisha tena yani vikosi vya Kiislamu kwenda kushambulia miji ya maadui. Katika ule muda wa vurugu baina ya Muawiya, kuna miji Warumi walikuwa wameishairudisha kwao tena, na ilikuwa imeshaingia katika Uislamu, lakini Muawiya akafanya sababu tena kurudi kuiteka na kuupanua Uislamu kama ulivyopanuka leo kwenye historia. Kwa kifupi, Waislamu, hiyo ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya Mashia kumkataa Hasan, kwa sababu amemwacha Muawiya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu tunayemsema Muhammad ibn Abdullah ni mtoto ambaye atazaliwa katika ukoo unayetokana na Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na ndiye atakuwa kama msimamizi wa Waislamu na kiongozi wa Waislamu katika huyo wakati wa akhir zaman. Tayeb, Nabii Isa alayhi salam, kama anavyosema Sheikh al-Barbahari, Mungu amrehemu, wayamutu wayadfinuhu almuslimun, atafariki, Waislamu watamzika. Hadha fil Quran, hii ni katika Quran tukufu. Mwenyezi Mungu anasema wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Nabii Isa alayhi salam ataporudi akaishi, wako wengi miongoni mwa wale ahli kitabu watamwamini imani sahihi kwamba sio Mungu, sio mtoto wa Mungu kabla hajafa. Atapokuja akajitangaza sahihi kwamba yeye walivyomdai kwamba ni kadha kadha sio, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na hivi sio mtume, amekuja kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, na awe kama walivyokuwa binadamu wengine, amri ya kifo iwakute. Watu watashtuka, na kuna wale watakuwa karibu watamuamini, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa aya 159, wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Wako katika ahlul kitabu watu wengi ambao watakubali kumwamini imani ya hakika kwamba yeye si Mungu, yeye alikuwa mtume wa Mungu kabla ya kufa kwake. Ina maana atafariki kisha wamzike Waislamu. Fahuwa yamutu kama yamutu sairul bashar, atakufa kama watavyokufa watu wote, na hilo Mwenyezi Mungu amelitangaza kwa watu wote. Anasema wama ja'alna libashari min qablika alkhulda afa imita fahumul khalidun. Mtume Muhammad, hatukujalia mtu yoyote kabla yako kwamba atadumu milele. Kama utakufa wewe, nani atabaki milele? Watu wote watakufa. Kwa hivyo Waislamu, katika Suratul Anbiya aya 34, fahuwa yamutu alayhi salatu wassalamu fi akhiri umrihi, Nabii Isa alayhi salam atakufa mwisho wa umri wake, alladhi katabahu Allahu lahu, ambao Mwenyezi Mungu alimuandikia. Wayadfinuhu almuslimun, Waislamu watamzika kama yadfinuna mautahum, vile vile wanavyowazika maiti wao. Kwa jumla Waislamu, itikadi ya Ahlu Sunna inatubashiria kwamba Nabii Isa hakufa, hakuuawa, alipaishwa mbinguni na Allah ili kwa sababu muda wa utume wake ulisimama, uliisha, ameenda mbinguni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na hili ni fundisho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliandaa kama alama miongoni mwa alama za kiyama. Atakuja baada yake Muhammad, muda wake utaendelea mpaka kiyama. Kisha huyu Nabii Isa atarudi duniani kukamilisha umri wake, aishi afe, Azikwe na aje kukanusha lile walimtangaza kwalo duniani kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Haya tunastahili kuyaamini, hivyo ndivyo walivyoelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wakayaamini hivyo maswahaba, na sisi na dinullaha bihi, tunafata dini ya Mwenyezi Mungu kwa hayo. Lakini hapa katikati kuna makundi ya bid'a ya uzushi yanayeleta mambo yasiyotoka kwa Mtume, yanayeleta mambo kiakili. Baadhi yao wanapingana na habari hizi kwa kudai Nabii Isa alikufa, kwa kudai Nabii Isa alayhi salamu hayuko hai, kwa malengo ambao wanayo wao. Miongoni mwa malengo walioanza madai hayo ni Makadiani, na malengo yao ni kuthibitisha kwamba utume unaendelea, utume unaendelea. Wanadai kwamba utume unaendelea, ili dalili mtume alikuwa anaeleza za ujio wa Nabii Isa mara nyingine wazitumie wao kama dalili za mtume atayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hilo ni katika baadhi ya makundi yako hivyo, lakini itikadi sahihi ambayo Muislamu anapaswa kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu kwa itikadi hiyo ni kuamini kwamba Nabii Isa alayhi salam hakufa, hakuuawa, alipazwa mbinguni na Allah na atateremshwa duniani mwisho wa umri wake, ili aje kukamilisha maisha yake duniani, azikwe duniani kama wanavyozikwa watu wote. Mwenyezi Mungu anasema alam naj'al al-ardha kifatan ahyaan wa amwata, ardhi ndio inakusanya vyote vyenye asili ya ardhi, sawa vilivyokuwa hai au vilivyokufa, na yeye atazikwa kwenye ardhi kama walivyozikwa binadamu wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzingatia haya na kwenda sambamba na itikadi ya sunna, na tuepukane na itikadi za batili ambazo zinatufunza kinyume na haya, na kila Muislamu ayachukue yale ambayo yametoka kwa Mtume, yametoka kwa maswahaba, yametoka kwa watu bora waliokuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sio yale yaliyozuka na akazuliwa na watu na wakadai mambo kupitia akili zao na kupitia itikadi zao walizokuwa nazo zamani, kwenye imani zao walizokuwa hemo zamani, kwamba waje kutufaradhishia mambo na sisi tuyaamini kama Waislamu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu amesema na Mtume amesema, ndio tunatakiwa kufuata, na yale ambayo yametoka kwa Allah na mtume wake yakanaswa na masahaba, masahaba wakayanukulu kwa matabiini, matabiini wakayanukulu kwa wafuasi wao, tabi'i tabiina, yakenda yananukuliwa mpaka leo. Ndio umma wa Kiislamu, ndio umma wa Kiislamu ambao umesalimika, ambao walikwenda wanahamishiana mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wale walitokeza katikati na yale ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume, wakaanzisha baadhi ya mambo na baadhi ya misingi na baadhi ya itikadi ambazo wakajengea imani kwenye itikadi hizo. Hiyo ni misingi ambayo makusudio yake ni kuja kuwapotosha umma wa Kiislamu kwenye mwelekeo. Ndio maana tunahusia umma wa Kiislamu kuwa watu wakiwa makini sana. Itikadi Ahlu Sunna ni itikadi ambayo imejenga umma wa Kiislamu na imejenga umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua kuwa ndiye umma utabaki, utapata nusra ya Allah, japo patatokea haya na yale, lakini Mwenyezi Mungu ataendelea kuwanusuru hadi kiamu asaa. Kwa hivyo hizi itikadi tunazozieleza ni itikadi zinapaswa kwa Muislamu kuzingatia, asitumie akili yake au kutumia maoni yake na rai yake, lakini atumie yale yamenukuliwa na yamehamishwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama kuna ulizo kama dakika mbili tatu, tafadhalu mashkurina inshallah. Naam.
Sheikh, tumewahi kumsikia akizungumzia hiyo kisa ya Ali na Muawiya, akasema kuwa Ali ndio alikuwa kunako haki.
Naam.
Akaleta tena dalili akasema ile hadithi ya Ammar, ya Ammar taktuluhu fi'atun baghiya. Ndio akasema hii ni dalili ya kuonyesha kuwa Ali leo kunako haki. Kwa nataka ubainifu sana hii hadithi.
Ammar au Uthman.
Na hadithi nyingine kutoka ya Ammar taktuluhu fi'atun baghiya.
Swala hilo ni swala nzuri, na mara nyingi watu huwa wanapenda kuulizana swala hili yaliyotokea baina ya wale maswahaba, na si kwamba wanavyoni wa Kiislamu waliyaikalia kimya, waliyaeleza yale yaliyotokea katika ule muda. Tunasema ni wakati wa fitna, wakati mzito. Ali radhiallahu anhu, Uthmani aliuawa mwaka 35, Ali akafanyiwa bai'a, alifanya miezi kadhaa Madina, kisha akahamia Kufa kule Iraq. Mpaka mwaka wa 37 alikuwa iko Kufa. Kukawa kumeshaanza ile kubadilishana au yani tofauti za yeye na Muawiya. Mpaka 38 ile miaka ilikuwa ni miaka ya vurugu au fitna baina ya Muawiya na Ali. Na huku kwa Muawiya palikuwa jeshi ni Waislamu. Kabla ya kulielekeza ili jeshi kwa Ali, ni jeshi lilikuwa linaenda kupambana na Wabizante na watu wa Manaswara wenye kupigana na dini wapagani na kwenda kuzagaza Uislamu. Lakini ule muda lilibadilika lile jeshi ikawa ni wajiha biwaji na jeshi la Kiislamu lingine. Huku kuna Waislamu na huku kuna Waislamu. Na hili la Waislamu kupigana si kwamba ni jambo haliwezekani, kuwa Mwenyezi Mungu alishaeleza, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa kutatokea makundi mawili ya Kiislamu kupigana. Hakusema Mungu haitawezekana, inawezekana kama binadamu wanaweza akateleza pakatokea, lakini Mungu akatufunza sisi tukiona tufanye nini? Faslihu bainahuma, nyie mnayoona simama msuluhishe. Lakini ingelikuwa haiwezekani Muislamu na Muislamu kupigana, hangesema mkiona kuna kundi mbili za Waislamu zimepigana. Halafu hadithi ya Ibn Abdul Barri ambayo tumeeleza, Mtume asema Hasan, Mwenyezi Mungu atamjalia asuluhishe baina ya makundi mawili ya Kiislamu. Ni dalili kwamba Uislamu wao haukupotea kwa wao kuingia kwenye ile vita. Lakini swala linakuja, mtu hajuaje anavyopigana, lakini uhasama unaanza, lakini utakapokufikisha kwenye vita hautajua. Kuna mambo mengi hapo, na kuna hasira, kuna kuchemka na nini. Sasa kulikuwa vitu vingi ambavyo vilichangia hii vita kuwepo na hawa watu wawili pengine kutokuwa na kuvunja ile pazia ambayo inaweza kumzuia mtu asivamiane na mwingine. Kuna sababu zilijitokeza hizo, Allah atustiri. Ndio maana wanasema wanavioni, yale yaliyotokea baina ya maswahaba wakati huyo, sisi si mahakimu, hatukuomba kwamba sisi tukae tukate kesi baina yao, fulani alishinda, fulani alishindwa. Tunaloombwa sisi ni kupata mafunzo kwa yale, sisi tupate fundisho wakati wetu sisi tuwe vipi, tumesoma nini kwa tukio lile, tumesoma nini kwa namna ya kujihami na kujilinda na maadui zetu ambao wanaweza kujificha baina yetu wakatusababishia mizozo isiyokuwa na mwisho. Unaona, hilo ndo tusome, lakini tusije pale kuanza Ali alipatia, Muawiya alikuwa hivi. Hapana, wote ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ni msahaba tena katika masahaba wa mbele kabisa. Muawiya ni masahaba tena katika masahaba ambao nao wana daraja yao. Muawiya ni mjomba wetu, ni kaka wa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa khalul mu'minin. Na kwa ajili ya watu kutoelewa historia ya Waislamu, kuna makundi mengi ya Waislamu wanapoteza au wanaharibikiwa itikadi zao kwa kuanza kumchafua Muawiya. Kuna watu wanaanza kumwangushia matusi na matusi, na ndio maana akatokea mwanachuoni wa Kiislamu anaitwa Ibn al-Arabi, akatunga kitabu kizima Kinaitwa Tanzihu Khali lmuminina Muawiya ibn Abi Sufyan, kumtakasa mjomba wa waumini Muawiya ibn Abi Sufyan kwa yale yaliyotokea. Itikadi yetu sisi tunasema yaliyotokea baina ya maswahaba wao kwa wao, Mungu ndo atawauliza. Sisi tunachosoma ni kupata maonyo na mafunzo kwa yale yalitokea zama zetu, ili tujilinde zaidi na wanaopenyeza baina yetu, wanaweza kutufanyia sababu ya ugomvi, ili tupate fundisho. Ama kukaa tunakosoa fulani alikuwa amepatia, fulani alikuwa kupatia, hiyo sio kazi yetu, wala sio jambo ambalo tuliombwa sisi kwenda hapo kuanza kuwasahihisha fulani na fulani. Kwa hivyo huyo ambaye alikuja akasema Ali alikuwa na haki kwa sababu alikuwa ni khalifa, hilo halina upinzani. Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, wanavyosema uwinje wake anavyoelewa, alivyojieleza, alitetea damu ya khalifa aliyeuawa kwa dhulma, na yeye alipiziwe kisasi, lakini mazingira aliyotetea kwayo sio yale, na kwa kuwa yeye alikuwa haoni yanayoendelea, kama ingeliwezekana Muawiya akatoka Sham akaja Madina akaona hali anayoiishi Khalifa Ali radhiallahu anhu, pale pale angenyamaza wala angedai kitu. Lakini kwa sababu ni mambo aliambiwa kwa mbali, akayachukulia uamuzi na yeye kwa mbali, na mambo yaliyoshindikiza mzunguko huyo ni mengi, ndio tukio likatokea. Sisi fundisho tu tumesoma nini kwa hayo, ndio tunaomba. Hatukuja tuje pale tuanze kumkosoa huyu, tuanze kumwanza kwangu, hapana, sio hivyo kawaida yetu. Sio, umeelewa? Naam.
Pia mzungumzie nini maana ya Masihi.
Tulieleza Masihi siku ile hapa mwanzoni tuliposema Masihi. Masihi aliitwa Masihu Dajjal. Masihi maana yake ni katika masihi, kupakusa. Lakini Masihi Dajjal pewa hilo jina kwa maana mbili au kwa itibari mbili. Itibari ya kwanza, kwa kuwa jicho lake moja lilifutwa halipo, akaitwa Masihi kwa sababu hana jicho moja, yuko na jicho moja tu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, kupewa jina la Masihi kwa kuwa yamsahu al-ardha kullaha, ataitembea dunia yote na hakuna nafasi hatofika isipokuwa Maka na Madina. Kwa hivyo ule mwendo wake wa kuipakusa ardhi yote ndio ikawa ameitwa Masihi kwa maana hiyo. Nabii Isa alayhi salam naye aliitwa Masihi, yeye ni Masihul Haq na ule ni Masihu Dalal. Huyu Masihul Haq aitwa jina la Masihi kwa nini? Kwa sababu ya Masihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia wakati wake alipokuwa bado nabii, kila akimjia mtu mgonjwa wa baranga, wa ukoma au wa upofu haoni, akimgusa tu ugonjwa unaondoka. Kwa hivyo akaitwa Masihi kwa kutibu kwa kupapasa au kwa kumpapasa mtu maradhi yake yanaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa hilo jina la Masihi kwa sababu hiyo. Ndio maana anaitwa Masihu Isa ibn Maryam. Kwa hivyo kwa maana hiyo kuwa alikuwa anawatibu watu kwa kumshika tu sehemu ya ugonjwa, ugonjwa unaondoka. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa sasa hivi Kufa tunaweza tukasema kwamba ni inaitwaje?
Kufa iko hivyo, jina lake ni hivyo hivyo, ni Kufa, ni mkoa katika mikoa ya Iraq. Basra na Kufa ni mikoa miwili ya zamani sana, tokea zama za Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hiyo miji ndio ilifunguliwa tena. Angalieni, wallahi, Umar radhiyallahu anhu yuko Madina, siku anakuja kumpa habari kwamba Waislamu wamewafukuza Wapersi katika ardhi ya Iraq, na Waislamu ndio wameiteka Iraq, wameuteka mji mkubwa, ambapo akamwambia Umar, milima ukisimama kwenye huku milima mashariki na magharibi na kusini na kaskazini huioni kabisa. Umar aliishi Madina, aliishi Maka, Huko Maka mlima uona pale, mlima uko hapo. Kwa hivyo ule upana wa ardhi hakuna. Na Madina tambarare ni ndogo, ukiwa Madina katikati mlima ule mlima. Sasa walipokuja kumpa ripoti Omar kwamba wameufungua mji, ukiwa katikati hauoni mlima, kulia, kushoto, mbele, nyuma, akasema huyo ni mji mkubwa, panueni barabara zake, jalieni dhiraa 12, yani dhiraa 24. Omar zama zile akaamrisha ifanywe barabara ya metri 12. Wakati huyo akaamrisha mji wa Basra na wa Kufa ufanyiwe barabara ya metri 12, ij'alu shawari'aha 24 dhiraa, jalieni barabara zake dhiraa 24, maana yake metri 12. Kumbe tamadun, kupanua miji na nini, hii ni jambo lilikuwepo kwenye utamaduni wa Kiislamu mapema sana. Kwa hivyo hiyo miji ilianzwa, ilijengwa wakati wa Umar radhiyallahu ta'ala. Naam. Lakini baadaye ikaja kuwa ndio machicha walifichama wale ambao wanakuja kuuvunja umma wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu idadi ya maswahaba waliokuwa kule ilikuwa ni chache. Kwa hivyo watu wakaja kufichama kule kwa sababu ya uchache wa mafunzo mengi. Madina watu walipakwepa, Maka watu walipakwepa, sehemu ambayo ilikuwa ni miji mikubwa ambayo iko maswahaba wengi walikosa namna ya kuja kujipenyeza pale. Lakini kule ambapo ilikuwa ni mbali na Madina walipata fursa ya kwenda kupandikiza sumu, ambapo zilipandikizwa ima na wale walioingia katika Uislamu bila kuutaka, wameshindwa, utawala wao umeshindwa kukabiliana na jeshi la Kiislamu. Tutafanya nini? Tunakubali hiyo dini tu, wanaingia katika Uislamu, na huku wanabakia na yale mambo yao ya zamani, mipango yao ya zamani. Lengo wanaunda njama namna watavyo uangusha Uislamu. Na ukiona kwenye historia ni wazi, ni kweli. Angalia mfano Saidina Umar radhiyallahu ta'ala. Umar ndo alikuwa tuseme mti wa chuma au silaha ya chuma iliyouangusha ufalme wa Persi, na ndiye mtu wa Persi leo wanamlani zaidi. Umar aliuliwa na nani Madina? Aliuliwa na mtu anaitwa Abu Lulua. Ni mtu anatoka huko huko Persi. Alikuja Madina kwa madai ya kuja kuishi Madina. Ina maana ni mtu alitumwa, ni misio, aliambiwa we jifanye uwe ni mfanyakazi, nenda Madina ujifanye unaishi Madina. Lakini lengo la kuja kwake Madina kumvizia Umar ili apate fursa ya kumaliza. Ni kweli mpaka leo tunazungumza, Abu Lulua ana sikukuu yake kubwa Irani ya kumkumbuka yule aliyemuua Umar, ana sikukuu yake ya kitaifa ya kumkumbuka. Kwa hivyo ukiangalia ni mambo yalikuwa ni njama zimepangwa, malengo kuufuta Uislamu, kwa sababu wengi katika wale waliokuwa kwenye zile tawala ambazo Uislamu ulienda unapanuka kwenye ardhi zao, kisha waraia wanakuwa Waislamu, walibaki na chuki dhidi ya Uislamu, wakaona hawana njia ya kuiondoa chuki yao, ila ni wawe Waislamu lakini wabakie na mambo yao, waendelee kuyafundisha kwa siri, na hivyo watakuwa na kundi kubwa ambalo litakuja siku ya siku kufanya mambo mabaya kwenye umma wa Kiislamu. Kwa nini hawakufaulu zama za Umar? Utawala wa Umar ulikuwa ni utawala mwingine, alikuwa na hazmu, alikuwa ni kiongozi ambaye anafuatilia mambo sana. Si rahisi kwa Umar radhiallahu anhu kulala siku moja au mbili hajakagua mambo mengi katika umma. Lakini alipokuja Uthman alikuwa ni mtu ni mpole sana, Sayyidina Uthman mpole sana tokea ujana wake. Sasa ilipofikia katika ule umri wa utu uzima na ndio khalifa, ukichanga upole aliokuwa nao na tayari na utu uzima, ikawa mambo mengi kama yanalalalala. Kwa hivyo watu wakapata fursa ya wao kuingiza ingiza mambo yao wakati wa uongozi wake, zama zake za mwisho. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini malengo makubwa ilikuwa ni kusambaratisha umma wa Kiislamu kama walivyofanya kwa madai yale, lakini Mwenyezi Mungu akajalia Uislamu ni dini yake na inanusuriwa. Kwa hivyo Daula al-Umawiya, Bani Umayya, baada ya Muawiya radhiallahu anhu kuchukua hatamu, alirudisha suala la amani katika miji ya Kiislamu Ikarudi kama ilivyokuwa zama za Umar. Alitawala miaka 20 Muawiya, yuko kama khalifa miaka 20. Alianzia mwaka wa 41 mpaka mwaka wa 61 wa Kiislamu ndo alikufa Muawiya. Na hivyo ndo wakaanza kurithi watoto wake, hivyo wajukuu, ufalme ukaenda unahama mpaka kiongozi wao wa 14 miaka 91 au miaka 90 Bani Umayya wao kwenye uongozi walifanya makubwa. Uislamu wote huko katika eneo la Asia wao ndio waliupeleka India mpaka sehemu za China, Uislamu kuingia mpaka Ulaya, Andalus, wao ndio waliupeleka Uislamu eneo lote. Uislamu huko magharibi ya Afrika kule leo wao ndio walipeleka. Tunaweza kusema Bani Umayya baada ya daula ya makhalifa ndiyo daula ya kwanza iliyezagaza Uislamu sehemu kubwa duniani. Naam. Naam, tusali. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.